Naam, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote ulipo unapotazama somo hili, popote unapofuatilia, iwe wewe ambaye unatazama somo hili kupitia YouTube, iwe wewe unatazama somo hili kupitia Instagram au unatazama somo hili kupitia TikTok, popote pale, iwe ni Facebook. Lakini ninachojua ya kwamba kuna kitu Mungu anatamani aseme na wewe. Tumekuwa na mfululizo wa somo hili, tulianza sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, leo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya kwanza tulizungumza vitu vingi sana. Tulizungumza kuhusu dalili za kifo. Tunapozungumzia dalili za kifo, tunazungumzia ile hatima ambayo tumepewa kila mwanadamu, hatima ambayo kila mwanadamu amepewa, ambayo inatusaidia sisi kuishi katika siku za usoni au siku za baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani kila mmoja ni share au tuzungumze kuhusu habari ya dalili za kifo, lakini tumekuwa na sehemu ya pili, tulikuwa tunazungumzia kwa habari ya mtu akifa anakwenda wapi. Hiyo ndio ambayo tulikuwa tunazungumzia hasa. Na leo tuko na kipengele kingine au tuko na sura nyingine, sehemu ya tatu. Hatupishani sana. Wewe ambaye uko hapo usiache kusubscribe ili usipitwe na somo hili. Wewe ambaye unafuatia kupitia Facebook, basi utafollow ukurasa wangu na kisha Mungu atakubariki sana. Wewe ambaye unatazama TikTok, basi usiache kunifollow na kisha Mungu atafa. Kwa hiyo haijalishi popote pale unafuatilia au unafuatilia somo hili, ninatumaini kuwa kuna kitu kikubwa sana Mungu atakifanya kwenye maisha yako. Kitu kikubwa kitabadilika kwenye familia yako au uzao wako. Leo nataka nizungumze na kiundani kidogo. Nitakuwa na dakika nyingi au muda mrefu wa kuzungumzia kuhusu mimi na wewe. Binadamu wengi au watu wengi tumekuwa tukiishi hatujui hatima yetu, hatujui kesho yetu, hatujui nini baada ya haya maisha. Watu wengi tunaishi duniani tukiamini kwamba tumekuja duniani kwa ajili ya kuzaliwa, kwa ajili ya kuoa, kuolewa, kuzaa, kuongezeka, kula, kulala, lakini hatujui katika maisha haya, baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Nataka nifundishe kiundani kidogo. Naomba unitegee sikio. Unajua kuna wapendwa ambao wamefuatilia somo hili kuanzia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, na tuko nao katika mzunguko wa somo hili popote pale unapolifuatilia. Ubarikiwe wewe ambao unatazama uliopo Tanzania, uliopo Kenya, uliopo Uganda, Malawi, uliopo Oman, Dubai, au upo Marekani, upo Asia, Ufaransa, popote pale unapofuatilia somo hili, ninaamini unabarikiwa na Mungu hatokuacha na Mungu hatokupungukia kwa kitu chochote. Popote unapofuatilia somo hili, nina imani kubwa kuwa Mungu anataka kufanya jambo kubwa na wewe. Sikiliza, tunazungumzia kwa habari ya hatima. Hatima ambayo tunazungumzia kuhusu hatima, maana yake tunazungumzia kuhusu kesho. Kesho yako au baada ya maisha haya katika tuna dunia hii kuna maisha mengine. Sasa leo nitazungumzia maisha mengine, maisha ya ulimwengu wa roho. Somo letu la leo linabeba maisha ya ulimwengu wa roho baada ya kifo. Baada ya kifo, maisha ya ulimwengu wa roho yanayoendelea sasa baada ya kifo chako. Na kama wewe unaandika toka tunaanza mpaka sasa, unaweza ukaandika maisha ya ulimwengu wa roho baada ya kifo. Maana yake huwezi kuishi hayo maisha mpaka ufe. Sasa tunazungumzia wale ambao sisi tunaishi maisha ya mwilini, lakini kwa nafasi chache tunapapasa vitu vya rohoni. Sasa hapa tunazungumzia mtu anayeishi katika maisha ya ulimwengu wa roho. Huyu mtu anayeishi maisha ya ulimwengu wa roho anaishije? Au yupo katika nyakati zipi? Au yupo katika nyakati gani? Hapa ndipo napoomba unisikilize, utege sikio lako kwa makini sana. Binadamu yoyote ambaye anakufa, baada ya haya maisha kuna maisha mengine yanaendelea. Hasa tunapozungumzia kuhusu mtu anapokufa. Tulizungumzia pale nyuma kwamba mtu anayekufa katika utakatifu na mtu anayekufa katika uovu na mtu anayekufa akiwa hajulikani, anajui mlango wa kanisa, hajui mlango wa shetani, yeye anaishi tu akiwa mpagani duniani, ndivyo anakuwa maisha yake ya rohoni pia mpagani. Sasa hapa nataka nizungumzie kuhusu, nitaanza namba moja kuzungumzia maisha ya rohoni kwa yule mtu aliyekufa katika utakatifu, au mtu aliyekufa akiwa anamwamini Mungu mpaka nyakati zake za mwisho, mtu ambaye ameishi maisha matakatifu katika dunia, mtu ambaye alikuwa anafanya ibada za kweli. Nazungumzia kuhusu ibada ya kweli, nazungumzia, sizungumzii anaenda kanisani tu. Katika mambo ya kiroho kuna siri nzito imejificha. Biblia inasema, Yesu akasema, hakuna atakayefika kwa Baba yangu pasipo kupitia kwangu, kwanza kwangu, kwa sababu yeye ndiye njia. Hakuna anayeenda kwa Mungu pasipo kupitia kwake Yesu Kristo. Hilo naomba tutege sikio. Lakini Yesu tumeambiwa ni njia. Sikiliza sasa kwa makini, unitege sikio. Wewe Msabato, sijui Mkristo, sijui dini gani, utajua mwenyewe, lakini tega sikio lako unisikie kwa makini sana. Baada ya kifo, mtu anayekufa katika maisha ya utakatifu, tunazungumza kwamba yule mtu anapokufa nafsi yake tulizungumza kwamba inachukuliwa inaenda kuhifadhiwa mahali patakatifu ambapo ni mahali pa kanisa. Sikiliza kwamba hakuna aliyekwenda mbinguni baada ya kufa mpaka Yesu atakaporudi, ndipo wote tutaenda wapi? Mbinguni. Yoyote ambaye unamfahamu amefariki, alikuwa mlokole, sijui nani, sijajua kama yupo huko, lakini yuko duniani bado unaishi naye, bado anaishi katika dunia hii unayoiona, dunia hii ambayo unatembea, dunia hii ambayo unalala, ila isipokuwa wewe uwaoni wao, wao wanakuona wewe. Wao wanaishi maisha ya kuona vitu ambavyo wewe huwezi kuviona, kwa sababu tayari wametolewa miili hii ambayo isiyoona, miili yenye upofu, miili yenye uziwi, miili ambayo yenye kiburi ndani yake. Kwa hiyo wao wanaishi na roho moja au mwili mmoja ambao wenyewe kila kitu unaweza kutii, wenyewe hauna kipingamizi, wenyewe hauna njaa, wenyewe hauna kiu, wenyewe unahitaji tu uwisho wa kwenda mbinguni basi. Sasa huyu mtu ambaye anaishi maisha ya rohoni, ambaye amekufa katika utakatifu, cha kwanza nafsi yake inahitaji sehemu ya utulivu, na ndio maana Roho Mtakatifu au malaika na mbingu zinazichukua zile nafsi zilizokufa katika utakatifu, zinaenda kuzihifadhi mahali pa kanisa au mahali pa madhabahu. Tunazungumzia mahali pa kanisa au mahali pa madhabahu ambayo imechaguliwa. Hapa sizungumzii kanisa la kichungaji, sizungumzii makanisa ya uinjilisti, nazungumzia huduma iliyo kubwa iliyochaguliwa, huduma ya kitume na kinabii au huduma ya askofu, ile huduma ambayo huduma mama, huduma anzilishi. Huduma anzilishi ndio inayobeba kusudi la kuweka watu kwenda mbinguni. Linatumika ile huduma au yale makanisa ya ile huduma yanatumika kuhifadhi wale watakatifu waliokufa sasa damu na nyama, wanaishi rohoni, wanatumika kuhifadhi watu. Hii kitu imetokea watu wengi sana hawajajua. Nataka nizungumze hasa manabii. Manabii wengi wamekuwa akiona akiwa madhabahuni, anaona akifanya ibada kwenye ndoto palikuwa na watu wengi wamevaa mavazi meupe. Sikiliza, ukishafariki, ukishachukuliwa na malaika, pale pale unavishwa mavazi jipya. Tunazungumzia mavazi mapya, sio miili mipya, vazi jipya. Ukishavishwa lile vazi, unaenda kuketishwa mahali patakatifu. Sasa pale ni ngumu kutofautisha malaika ni yupi na mfu ni yupi. Watu wengi wamewaona wafu, anasema nimeonana na malaika. Hapa naomba tutege sikio na tusikilize kwa makini. Tofautisha kati ya malaika, tofautisha na mfu. Wafu wanapokufa wanavishwa mavazi meupe, ndipo wanaenda kuhifadhiwa mahali pa kanisa. Sasa wanapohifadhiwa mahali pa kanisa, tunazungumzia kwamba wakishahifadhiwa, nafsi zao zinawekwa pale kwa ajili ya kuuishwa, kwa ajili ya kuuishwa. Sasa kila linaposomwa neno au linapofundishwa neno, lile neno linasaidia ile roho au ile nafsi kuweza kuuishwa tena, kwa sababu kupitia lile neno linalofundishwa na nabii, mtume, mwinjilisti, anapofundisha somo ambalo linatoka katika ulimwengu wa roho, ambalo linafundishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, lile somo linawauisha pia na wao, kwa sababu miili hii haili chakula tunachokula sisi. Miili hii chakula chao ni neno.
Na inapomisi neno, ile miili inajihisi ni dhaifu, tena dhaifu kama ni mwanadamu ambaye anakufa, ana matatizo au ni mgonjwa. Sasa hapa ndipo tofautisha kuwa wewe ambaye unanisikiliza utatofautisha. Kuna wachungaji, kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna maaskofu na waalimu na watumishi wengi sana. Sasa hapa ndipo utapima kanisa linalofundisha kweli, lisilokuwa na mipaka, linalofundisha, linaloonya, linaloelekeza. Hilo ndio kanisa pekee ambalo lina uwezo wa kuhifadhi mtu ambaye amekufa katika utakatifu, kwa sababu nafsi iliyokufa katika utakatifu inahifadhiwa mahali ili iendelee kutengenezwa, na ile nafsi bado inapata kibali cha kuendelea kuomba katika madhabahu. Mfano, wewe umekufa katika utakatifu, umechukuliwa, umehifadhiwa kanisani. Nataka nikuulize swali moja, wewe unanitazama, wewe unanisikia kupitia redio, kupitia TV, popote pale unapotazama, ukiwa na familia yako au peke yako. Hivi wewe kama upo katika madhabahu na ukabahatika kutoka, maana sikiliza, uendi mbinguni. Yawezekana utakufa Marekani, utajikuta huko Tanzania. Utakufa Tanzania, utajikuta huko kwenye kanisa la South Africa. Maana katika dunia hayo makanisa yako machache. Katika Afrika yawezekana makanisa yako matatu, manne au matano tu katika Afrika nzima. Na katika Asia nako hivyo hivyo yanachaguliwa makanisa machache yanayojua kusudi, hasa mbeba kusudi, anayejua kabisa mimi nimepewa kusudi fulani. Sio kila huduma inasafirisha watu kwenda wapi? Mbinguni. Sasa hebu fikiria wewe umeketi mahali pa kanisa, unatembelea familia yako mara kwa mara kwenda kuangalia wanaendeleaje. Je, ukaikuta familia yako inapitia wakati wa maumivu? Sasa Mungu ameweka nafasi ile watu waendelee kuwa mahali pa kanisa ili wapate nafasi kule kule nafsi ilipo, huwa inaombea mema, inaingia kwenye maombi, huwa inatengeneza ratiba ya kuomba. Inapoomba inakusaidia wewe ambapo upo duniani umeachwa, iwe ni mtoto, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni ndugu yoyote ambaye sasa umeachwa, ambaye unapitia nyakati ngumu. Sasa yule ndugu yako ambaye ametangulia yeye kuchukuliwa katika ulimwengu wa roho, ambaye amefariki, ambaye yuko huko, sasa yeye atakuwa na mzigo mkubwa kukuombea wewe pasipo wewe kufahamu. Ile nafsi iliyokufa kama imekufa kwenye utakatifu ndio ina nafasi kubwa ya kuombea wewe, sio wewe kuiombea yenyewe. Labda uwe na neema kama iliyokuwa nayo mimi ya kuweza kufahamu mambo kama haya, au uwe na neema ya wokovu ya kuweza kuitamkia neno, Mungu aiendelee kuiachia kibali. Lakini huwezi kuiombea kibali cha utakaso nafsi ambayo yenyewe ilishachagua njia mbaya ikiwa duniani, na ilipokufa imeshahifadhiwa mahali pa wale ambao waliasi, mahali pa watu wa dhambi, mahali pa wachawi, mahali pa mapepo, mahali pa majini, mahali pa waganga. Ni ngumu sana hiyo nafsi kuiombea rehema, ni ngumu hiyo nafsi kwenda kuiombea toba. Ila nafsi ambayo imekufa katika utakatifu, ile nafsi una uwezo wa kuiombea. Sasa ni ngumu kujua nafsi ya ndugu yangu imeenda wapi. Hapa ndipo changamoto, kwa sababu wewe tu leo hii upo hai, bado hujulikani ni mtu uliokoka au hujaokoka. Maisha yako hayaeleweki. Wewe kijana, wewe binti, wewe mama, wewe baba, wewe mzee unayenisikiliza, wewe mtoto unayenisikiliza, wewe kijana ambaye umetulia hapa, unaona maisha haya umefika sana. Sikiliza kwa makini sana kuhusu dunia hii ya ulimwengu wa roho, hasa tunayoifundisha zama zijazo, zama za kesho yako. Dunia leo tunaishi watu mwisho miaka 40, mwisho miaka 50, ukifika miaka 35 unatoa sadaka shukrani. Lakini hapa nazungumzia ni una uwezo ukafa na ukakaa miaka zaidi ya 1000 na Yesu asirudi. Sasa katika hizi nyakati ambazo Yesu anakupa kuketi kanisani, anakupa wewe uliishi maisha matakatifu sawa, ila anakupa kibali au anakupa nafasi ya kuendelea kujitakasa, kuendelea kujiweka sawa na Mungu, kwa sababu yawezekana ulikufa ila bado kuna vichembechembe ambavyo Yesu akishuka sasa unaweza ukaachwa. Hii naomba unisikie kwa makini sana. Yawezekana ningefundisha kuhusu wale watu ambao wenyewe ambao wamefariki. Yawezekana ningekuwa tuseme na mimi ni mfu, ningefundisha watu wenyewe waliofariki, lakini ninatumaini katika Mungu wa roho na wao wanasikia kitu kama hichi, kwa sababu hata hivi vitu tunavyo, wewe unaweza kunitazama ukiwa popote ulipo, hivi vitu vinaanzia kwanza ulimwengu wa roho, wana watch, ndipo na wewe uweze kutazama. Sasa ninaamini pia nao wataelewa hiki kitu, wataelewa hili somo. Sasa nazungumzia kuhusu hii nafsi ambayo cha kwanza inajitengenezea nafasi ambayo inapopata nafasi ya kuomba inaomba ili siku za mwisho iweze Yesu anaposhuka na yenyewe ipate nafasi kunyakuliwa. Sasa huku nataka nifundishe kwa makini sana. Namba wale watu wa pili ambao nilizungumzia jana kwamba wao sasa wanafariki, na wakishafariki wao wanachukuliwa kupelekwa katika ulimwengu mwingine ambao ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa giza, ulimwengu ambao wauni, ulimwengu wa malaya, wazinzi, walevi. Sasa hawa sasa wao hawapewi nafasi ya pili. Wao wakisha kufa tu duniani wamekufa, hawana nafasi ya kuomba toba, hawana nafasi ya kuomba rehema, hawana nafasi ya kuenda kukaa kanisani kuomba. Wao wanahifadhiwa mahali ambapo kwanza mioyo yao itakuwa haina amani mpaka Yesu atakaposhuka awaachie hukumu yao pamoja na baba yao Shetani. Hasa wewe mlevi unayenisikiliza, hasa wewe mzinzi unayenisikiliza, hizo tabia haziwezi kukufikisha mahali. Fikiria leo hii hicho ulichokishikilia, yawezekana umeshikilia ulevi, umeshikilia uzinzi, umeshikilia tabia mbaya, umeshikilia umalaya, umeshikilia tabia zote unazozijua wewe, umeshikilia wizi, umeshikilia dhuluma. Kwenye mikono yako pana damu za watu, mikono yako ina laana, mikono yako, maisha yako yamekuwa na machozi, watu wanakulilia kila siku, watu wanakung'ang'ania kila siku. Sasa sikiliza, hawa watu wamekuwa wenyewe siku zote wao hawana amani, hawana furaha, wao ni maisha yao ya huzuni, ya huzuni kila siku, kila wakati. Kwa sababu tunapozungumzia hivi, nazungumzia laana, wanaishi kizazi cha laana. Uwezi, unapozungumzia kutengeneza maisha yako ukiwa hai, huu ndio wakati wa wewe kutengeneza maisha yako. Huu ndio wakati wa wewe kutengeneza kesho yako. Unapoitengeneza kesho, tunazungumzia kutengeneza hatima. Sasa hatima haitengenezwi ukifa. Ninyi ambao mnaamini kwamba ukifa ndugu zangu watanisomea misa, wataniombea rehema, utasamehewa, sikiliza. Rehema unaitengeneza wewe leo. Toba unaitengeneza wewe leo. Njia ya kesho unaichagua leo. Sasa maamuzi ya kesho ndio utakayoamua leo. Utakachoamua leo ndicho utakachokiishi kesho. Sasa nisikilize kwa makini sana kitu ambacho Roho Mtakatifu anasema. Mungu akanisemesha somo hili, watawakielewa watu watatu, hao wanatosha, kwa sababu Mungu hahitaji watu wengi katika dunia. Mungu anahitaji mtu mmoja tu anayeamini, anayemkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini Mungu leo hii anaweza akasema na wewe, naomba tega sikio lako, pia fungua ufahamu wako uweze kuelewa neno hili ninalozungumza hapa. Sasa kuna kundi lingine, huyu mtu ambaye yeye anaishi duniani, ajui mlango wa kanisa, ajui mlango wa msikiti, wale ambao wanaishi duniani kwa kutangatanga, Jumapili yuko nyumbani, Ijumaa yuko nyumbani, Jumamosi yuko nyumbani. Naomba unisikilize kwa makini sana. Sasa huyu mtu yeye mpaka ulimwengu wa roho maisha yake anakuwa ni ya mateso hivyo hivyo, yeye ni wa kutangatanga mpaka sasa. Huyu mtu siku Yesu anashuka, wakati watakapotengwa wale walioishi matakatifu, maisha matakatifu upande wa kulia, wale waliomkuwa wanamuongoza shetani, wanamfuata shetani upande wa kushoto. Sasa hawa watu ambao wao hawajulikani kanisani, hawajulikani misikitini, ambao wameishi maisha ya uovu, mlevi yeye, mzinzi yeye, ajui kwa kanisani, ajui kwa mganga. Sasa hawa watajumuishwa na wale ambao watapelekwa kwenye ziwa la moto, ziwa la moto siku hiyo ya mwisho. Sasa sisi ambao tutakaoelewa sasa leo kutengeneza maisha, kumkiri Kristo, tutakapokuja kutoka katika hii dunia, utakapokuwa unaishi maisha ya ulimwengu wa roho, sasa yale maisha sasa ndipo utakaposema hakika yule nabii aliwahi kunifundisha, nilimsikia na leo ninaishi maisha ya raha. Wale watu wanaishi maisha ya raha sana sana sana, watu ambao wameichagua njia iliyo njema wakiwa hai. Hawa watu wanaishi maisha ya raha ambayo duniani hata uwe na fedha, uwe na kitu chochote, huwezi kuyaishi, kwa sababu yule mtu anaishi na amani ambayo hajawahi kukutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amani anayokutana nayo huyu mtu ni kama tuseme mtu ambaye alikuwa anaishi kwenye kifungo kikubwa, aidha cha magonjwa, aidha cha mateso, aidha cha labda alikuwa anapitia changamoto fulani la madeni, au tuzungumzie mtu mfupi ambao mfano mfupi ambao mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na deni kwa miaka mingi, kwa kipindi kirefu, kwa nyakati nyingi, alafu then the end of the day yule mtu anajikuta tu anakuja kulipiwa deni.
Na deni hilo lilikuwa linampelekea, awezekana alishawaza kugharimu maisha yake, alishawaza kukimbia mji, alishawaza kufanya vitu vyovyote anavyovijua. Sasa huyu mtu siku hii atasikia amani ambayo hajawahi kuisikia, kwa sababu atajiona yuko huru. Ndiyo mtu anayekufa katika haki. Mtu anayekufa katika haki, baada ya yale maumivu ya kifo, baada ya yale mateso ya kifo, akisha achana na mwili wake, akishazikwa kaburini, sasa pale anapochukuliwa na malaika, akishafikishwa sasa mahali pa kanisa, huwa anakutana na amani ambayo hajawahi kuiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amani ile itaondoka pale tu kama huyo mtu amekufa katika utakatifu sawa, ametengeneza katika utakatifu sawa, amekufa, ila ameacha watoto wadogo, ameacha wa familia yake ikiwa kwenye wakati mgumu, na yeye alikuwa tegemezi, na katika nyakati zote alizokuwa tegemezi hakufanikiwa kuwatengenezea misingi mizuri watoto wake ambao ingeweza kuwasaidia miaka 10, 20 ijayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu yeye atakuwa anaishi moyo, mwili utakuwa na amani, ule mwili wake wa ndani, lakini moyo wake utakuwa ni maumivu, kwa sababu bado hajapata amani, pumziko la amani, kwa sababu waliowaacha huku wanapitia nyakati ngumu, aliowaacha wanapitia kipindi cha mateso. Sasa hapa ndipo tunakutana na ile nafsi inayohangaika. Hiyo nitaizungumzia baadaye kidogo. Tunazungumzia nafsi inayohangaika, nafsi inayopitia kipindi cha mateso, kipindi cha maumivu, kipindi ambacho yawezekana ile nafsi inafikiria itawezaje kutoka, itawezaje, maana anatamani apate mwili, lakini mwili ndo ameshaachana nao. Anatamani kuja duniani kusema na wale familia inayosakama watoto wake, inayotaka kuwadhulumu mali zake alizoziacha duniani, lakini hana uwezo tena wa kuzungumza na watu wakamsikia, hana uwezo tena wa kuzungumza na binadamu wakamuelewa. Sasa hiyo nafsi yenyewe inapitia wakati mgumu sana. Sasa siko kwenye hilo somo sana, bali nazungumzia maisha yanayoishi watu wa ulimwengu wa roho. Lakini pia mtu wa ulimwengu wa roho, kama ilitokea yule mtu anayekufa katika ulimwengu wa roho, kama ilitokea alikufa kwa maumivu ya kusababishwa na mtu, kama mtu yule alikufa na ikatokea labda alifarakana na mtu na yule mtu akasababisha kifo chake, ile nafsi iliyokufa aidha iko mahali pa watakatifu, aidha ipo mahali pa wachawi na waganga na mashetani, huko ipo hifadhiwa mpaka ziwa lao la moto litakapokuja. Sasa ile nafsi huwa haitulii mpaka ihakikishe aliyemfanyia baya linamkuta baya. Sasa hakuna roho yenye kisasi kama roho iliyokufa. Roho iliyokufa huwa ina kisasi zaidi ya yule ambaye alikuwa na damu na nyama, kwa sababu roho iliyokufa ni roho ambayo inaona kuliko wewe unavyoona. Wewe unaweza ukafanyiwa mbaya ukadhulumiwa, lakini usijue aliyekudhulumu, ila yenyewe inajua aliyemdhulumu nafsi yake. Sasa ina uwezo wa kumlaani mtu. Ndio maana ogopa kugombana na mtu alafu ulikuwa umefarakana naye alafu wewe umemkosea alafu akafa. Sasa yule mtu akifa, ile hasira haiwezi kuondoka, ni ngumu. Binadamu tunaweza kusamehe, lakini sio nafsi iliyokufa ikiwa na mtu ambaye imemchukia au mtu ambaye aliwahi kumkosea na akafa, bado hujamuomba msamaha. Yule mtu anapokufa, kile kinyongo, ile nafsi, ile hasira, vile viapo, ile laana aliyoitamka inaendelea kuishi ndani mwake, hata kama akijitahidi kukusamea akiwa amekufa huko alipo, akijitahidi kukuacha, lakini ni ngumu, na hiyo laana utaiishi kwa miaka yote. Na ndio maana wengi leo hii waliolaaniwa unaambiwa kwamba aliyekuroga amekufa. Kwa nini unasema huo msemo? Yule mtu alianzisha huo msemo alikuwa anajua mambo haya ya rohoni. Mtu aliyekufa akikufunga wewe, mtu aliyekufa akikulaani wewe, ni ngumu sana wewe kufunguliwa, ni ngumu sana wewe kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nazungumzia habari ya nafsi inayoishi ikiwa ulimwengu wa roho. Sasa hapa ninatumaini kila mmoja amenielewa sasa. Kila mmoja ananifuatilia vizuri. Sasa nafsi iliyokufa katika utakatifu na nafsi iliyokufa katika maovu, nafsi iliyokufa katika dhambi, nafsi iliyokufa ikiwa haijulikani kanisani wala msikitini, ila ina maovu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ninazungumza sasa, nataka ni kwa haraka haraka nikufafanulie kwa namna chache. Sasa hawa watu wanaokufa ambao wameuliwa na wachawi, hawa ni watu wa namna gani? Hapa naomba unisikilize. Hawa watu wanaokufa wamekufa katika uchawi au wamekufa kichawi, wenyewe hawakumkiri Kristo, hawakuwa wanamwamini Kristo, ambaye ni wewe sasa ambao unanisikiliza. Yawezekana ndugu yako, jamaa zako na marafiki zako, watu ambao wanaishi maisha haya, wanaishi kama walokole, lakini uhalisia wao sio walokole. Mioyo yao haifanani na ulokole, taswira zao hazifanani na ulokole. Sasa hapa naomba nisikilize kwa makini sana. Napozungumzia nafsi iliyochukuliwa kichawi, sasa hao ambao wanakufa katika uchawi au ushirikina, nazungumzia kuna watu wanakufa na aina tatu. Sasa kuna vifo vya aina tatu. Kuna watu wanachukuliwa kwa aina tatu. Mtu wa kwanza anachukuliwa na Mungu mwenyewe. Huyo mtu anakufa, anachukuliwa, anapelekwa kanisani. Kuna mtu anakufa, siku yake ilifika tu ya kufa, anakufa, anafariki na anaenda labda mahali pa kimbingu alipochaguliwa, au anaenda mahali pa wachawi kwa sababu yeye mwenyewe alichagua njia mbaya na siku yake imefika, anaenda kule. Sasa kuna huyu mtu mmoja ambaye yeye anakufa kabla ya siku zake. Huyu mtu yeye huwa anaweza akafa lakini bado ingali hai. Sasa huyu mtu anayekufa ingali hai, ila anaishi maisha ya ulimwengu wa roho. Hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna mtu mmoja yeye anakufa ila yuko hai, anakufa akiwa na mwili wake. Hapa nitega sikio unisikilize kwa makini sana. Anakufa lakini akiwa na miili yote miwili, ila anahamishwa ulimwengu wa damu na nyama, anaingizwa maisha ya ulimwengu wa roho. Huyu mtu yeye anaona kila kitu, ila wewe huwezi kuona hivyo vitu anavyoviona yeye. Huyu mtu sasa yeye, mfano kuna mtu tu aliona njiani, alikupenda, aliona nyota yako ni nzuri, au ulimkosea akakukasirikia, mkagombana, akasema tutaona. Sasa huyu mtu huwa anachukuliwa kichawi, kwa lugha nyepesi tunaita misukule. Misukule ni viumbe wa aina gani? Misukule ni mwanadamu mwenye mwili, mwanadamu mwenye nafsi, ila anachukuliwa damu na nyama mchana kweupe, anachukuliwa yeye kama yeye, anapelekwa mahali. Sasa huyu mtu inategemea kama alisema kwamba huyu mtu nataka nimkomoe, atakuchukua aende akakutese tu, furaha yake akutese. Ila huku duniani, kwa sababu macho ya upofu yamejaa kwenye maisha yetu, tunaona pombe ndo kila kitu, tunaona uzinzi ndo kila kitu, ulevi ndo kila kitu, ufitina, wizi, ujambazi, tunaona maisha ya ufisadi, maisha ya dhuluma ndo kila kitu, tunaona kila kitu sawa. Sasa haya macho yanayokudanganya kila kitu sawa, yataona yule mtu ni mtu, lakini pale tunakuwa tumefungwa macho yetu, sio mtu, bali yale yawezekana ni mgomba wa ndizi au ni mgogo. Sasa pale watu tunabeba, mnahangaika, mnaenda kuhifadhi mochwari, mnahifadhi magogo, mnachukua gogo mpaka inafika mahali mnalipeleka kulizika, mnazika. Siku mnayozika sasa, vile vile nilivyowafundisha nyuma kuwa ile siku anayozikwa mtu ndipo siku ambayo malaika wa kimbingu anamchukua mtu na malaika wa kishetani anamchukua mtu wake. Sasa hapa napo siku unayozikwa mtu ambaye amechukuliwa msukule, ile wakishafukia tu, sasa wale wachawi ndipo wanakuja kumchukua mtu wao. Kuna watu wanaochukua watu waliokufa wa aina hizi tatu. Naomba unisikilize. Kuna mtu aliyekufa katika utakatifu anachukuliwa na malaika. Mtu aliyekufa tu siku yake imefika au wakati wake umefika, anavokufa anachukuliwa na malaika wa kishetani ambaye ni malaika wa shetani. Huyo kazi yake kukusindikiza huko ili mwende mkapunguze moto, mkampunguzie shetani moto. Maana moto haukuumbwa kwa ajili ya mwanadamu, moto uliumbwa kwa ajili ya shetani na malaika waliomuasi Mungu. Naomba usikilize, moto sio kwa ajili ya wanadamu. Mungu anampenda kila mwanadamu. Hata wewe unayenisikiliza ambao hujaokoka, hujamwamini Kristo, bado Mungu anakupenda na una nafasi nyingine ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana unasema huyu mtumishi anaongea kitu gani? Anaongea mambo pumba, ngoja niondoke. Sikiliza, ondoka sawa, lakini kuna siku utatamani kusikia hili somo ukiwa na mwili wako, lakini utakuwa umeachana nao, ukiwa unaishi maisha ya maumivu duniani huku, una nafasi tena ya kuombea familia yako na unateseka, hauna mahali pa kwenda kanisani, umeshafungiwa tena mlango wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa huyu mtu wa tatu, wa kwanza anachukuliwa na malaika, wa pili anachukuliwa na malaika wa kishetani, huyu wa kwanza anachukuliwa na malaika wa kimbingu. Huyu wa tatu sasa yeye anachukuliwa na mchawi aliyemloga au mchawi aliyemuua kiini macho. Binadamu tunajua tumekufa na wachungaji nao wasivyokuwa na macho, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana wanamzika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wale watu wanaishi mazingira ya kichawi, anapoona mtu amekufa kifo cha utata, anasema huyu mtu hakuna kuzikwa. Mtu asipozikwa, wachawi wanapata shida sana kumchukua katika uhalisia wake, kuweza kumbadilisha, kwa sababu mtu anakatwa ulimi, anafanikiwa kuwa ndondocha, anafanikiwa kuwa msukule pale tu atakapozikwa, ndo anakuwa tayari na uhalali. Ila asipozikwa wanakuwa bado. Ndio maana wanateseka. Mtu ambaye anakufa anakaa wiki, mwezi, mwaka, wanapata shida kumbadilisha kuwa katika vile wanavyotaka wao. Sasa hapa huyu mtu wa tatu yeye anakuwepo kaburini akiwa ameshikilia sasa ile nafsi, anasubiri wale watu wazike gogo, wazike mgomba. Wakishazika ndipo sasa wanakuchukua wewe ambao umekufa, umechukuliwa, umelogwa kichawi, kwa sababu umwamini Mungu, uamini kama ukimwamini Yesu unalindwa, damu ya Yesu inakufunika, unalala tu, uombi, uamini Mungu, wewe unatembea tu, huna ibada, unaona kama umefika kwenye dunia. Sasa siku utakapochukuliwa, wale wanaokuchukua kama uliwafanyia baya, sasa ndio wanakupeleka sasa kwenye chumba cha mateso. Kama ndo kulima utalima wewe, kama ni kufanya usafi utafanya usafi. Ndo kuna makampuni mengi huwezi kuona wafanya usafi, utakuta tu mahali pote ni pasafi, unakuta wafanya usafi wanachukua tu kama wawili watatu, lakini wao wewe unaweza ukawa ni mfanya usafi tu makampuni, ni mkulima wa mashambani, unakuwa ni mtu wa kufanya kazi za mateso. Wewe kazi yako ni kuosha vyombo, mwingine anakuchukua na kusukula, anaweza akakufanya kuwa kama mke au akakufanya kuwa kama mume. Watu wamekujua umekufa, ila unaishi duniani, unaishi kama mke wa mtu, unaishi kama mume wa mtu, tayari amesha kusukula, ila unajiona una mwili wako na kila kitu, ila unaishi maisha ya mateso. Hawezi kukupa raha hata siku moja, bali utateseka, na pia hauwezi kuzungumza hata neno moja, kwa sababu cha kwanza wanawahi kukuzika kinywa chako. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, pale 18:21, anasema kwamba mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Hapa ndipo watu wengi nataka tusikie kwa makini sana. Uweza wa ulimi, hicho kinywa chako kina mamlaka sana ukiwa hai. Ukiwa hai una uwezo. Biblia imesema kwamba kwa kukiri mtu hupata wokovu. Kwa kukiri mtu hupata wokovu. Sikiliza, katika ukiri wako mtu akikiri anapata wokovu. Kwa sababu manake unapokiri mwenyewe kwamba kuanzia leo nimeokoka, kuanzia leo nimehapa naacha dhambi, kuanzia leo nimeokoka, mimi sitakuwa mtu fulani. Kuanzia hapo maisha yako yanabadilika, historia yako inabadilika, na kila kitu chako kinabadilika. Sasa wewe ambao unakufa umwamini Mungu, umwamini kila kitu. Sasa hebu fikiria, ndo leo hii umepuuza sauti ya nabii, sauti ya Mungu ambayo inazungumza kupitia nabii huyu unayemtazama, umekaidi, unachukuliwa sasa kama msokole. Sasa kuna wengine wanachukuliwa, wao kazi yao ni kulima, wengine kazi yao ni kuchunga mang'ombe huko polini. Sasa kila mmoja anachukuliwa kwa kazi yake, na unaishi maisha ya mateso, maisha ya kutokuwa na furaha. Piga mahesabu, wewe mwenyewe unateseka, ukiacha duniani ndugu zako, watoto wako wanateseka. Hebu fili yale maumivu utakayokuwa nayo. Ndio maana nimesema kuishi maisha matakatifu ni la, kwa sababu mtu anayeokoka kwanza anapewa kibali cha kuishi kanisani ili aendelee kujitakasa, ili aendelee kujiweka karibu na Mungu, ili siku akifa apate kunyakuliwa kiwepesi. Lakini pia awe anakuwa na nafasi. Ukifa katika utakatifu, unaishi maisha ya madhabahuni au kanisani, utakuwa na nafasi ya kuendelea kuombea watoto wako, utakuwa na nafasi ya kuendelea kuombea familia yako. Unaweza pia ukajikuta ukawa mtu unaishi katika maisha matakatifu, ukapata nafasi hata ya kuzungumza na nabii ambaye kama sisi tuliopewa neema ya kuzungumza hata na hao watakatifu waliokufa. Unaweza ukapewa hiyo neema, ukajikuta tu nabii, naona kuna familia iko mahali fulani inateseka, najikuta naingia kwenye maombi. Kumbe ni wewe ulichagua maisha mazuri na Mungu anakupa favor zaidi ya favor. Umekufa sawa, lakini familia yako inaendelea kukombolewa. Unaweza ukamlilia Mungu, Mungu anakuja kusema na mimi, hebu ombea, kuna familia iko sehemu fulani iombee. Mara nyingi nimekuwa nikiombea watu wako sehemu tofauti. Yawezekana kumbe nafsi zilizokuwa zinaomba madhabahuni na mimi zinanisukuma niwaombee.
Kwa kuchagua njia takatifu ni usalama wako wewe na hatima yako wewe, sio kwa ajili yangu mimi mhubiri, wala sio kwa ajili ya wewe uende kanisani kupeleka sadaka. Hatuhitaji sadaka yako, hatuhitaji chochote. Tunachohitaji ni wewe kusimama na Mungu. Siko hapa kwa ajili ya wewe kutoa sadaka yako, siko hapa kwa ajili ya kuhitaji chochote cha kwako. Usione namba za simu zilizopo hapo za sadaka, hizo ni kwa ajili ya mtu mmoja ambaye atakasema, nabii, kuanzia leo nimeelewa na nitaokoka na ninatoa sadaka yangu ya wokovu, natoa sadaka yangu ya hili neno. Hiyo nimeweka kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anayeelewa, ambaye anaweza akafuatia somo hili miaka 20 ijayo. Yawezekana na mimi nitakuwa nimenyakuliwa, yawezekana miaka 50 ijayo somo hili litaishi miaka na miaka kupitia chaneli ya YouTube. Naomba unisikilize kwa makini sana. Sasa hapa nazungumzia kuhusu watu wanaoishi maisha matakatifu, wanaishi maisha ya rasa, wanaishi maisha mazuri sana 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 sana. Sasa hawa watu wanapewa kibali sana cha kuwa karibu na Mungu. Na unapoishi maisha matakatifu pale ulipo, malaika watakuwa ni rafiki zako. Lakini pia utakuwa na kibali hata cha kuweza kumuona Yesu, kwa sababu Yesu atakuwa akiwatembelea, kuwafundisha mara kwa mara namna gani ya kuomba ili siku ya mwisho muweze kuwa kwake. Mnapata nafasi ya mnakuwa karibu na Mungu, japo Mungu hamtamuona, mbingu hamtaziona, ila Yesu na malaika wake mtawaona wakati wote, kwa sababu watakuwa wakiwapa nafasi, watakuwa wakiwapa mafundisho, wakiwafundisha. Na kuna wakati Roho Mtakatifu mwenyewe huwa anafundisha roho zilizokufa katika utakatifu ili zijiandae na unyakuo, maana unyakuo huko mbali. Yawezekana tunasema sisi labda yawezekana ikawa miaka, wao wanaona kama ni kesho, lakini sisi yawezekana miaka 1000 mbele huko, ambapo mimi na wewe tutakuwa tayari tupo katika hilo kundi. Na ndio maana ninakufundisha leo tuishi maisha matakatifu, tujitengeneze leo. Unapotengeneza leo ni faida yako ya kesho. Unapotengeneza leo ni hatima yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki mno. Na nataka nizungumze kitu kimoja leo. Nilikuwa nafundisha kuhusu maisha ya ulimwengu wa roho, maisha baada ya kifo, maisha ya wanaoishi watu waliokufa. Ninakufundisha haya, utayaishi baadaye utakapokuwa. Nataka unikumbuke, lakini ukiwa unanikumbuka unikumbuke kwa mema, kwamba kuna nabii alinifundisha hili jambo. Ni bora ukatii alafu baadaye ukakutana na furaha kuliko ukakaidi alafu ukakutana na huzuni ambao ukasema ningejua mimi fulani, ningejua mimi mama fulani, ningemsikiliza nabii wa Mungu. Na pia jambo la mwisho nataka nifundishe maisha anayoishi ulimwengu wa roho mtu aliyewekeza katika dunia akiwa hai, hasa katika madhabahu. Hii ni moja ya faida ya mtu anayeishi ambaye aliwekeza maisha yake akiwa hai. Nataka nizungumze faida ya mtu aliyekufa aliyewekeza maisha yake akiwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu yeye anapata faida kubwa sana. Mtu ambaye alikufa, alipokuwa hai alikuwa anajenga makanisa, anasaidia watoto yatima, anajali watumishi wa Mungu, anatunza watu wa Mungu, hajawahi kuona mtu akilia. Sasa huyu mtu anapokufa huwa awekwi katika kundi moja na kila mtu. Katika kategori za watu waliokufa katika utakatifu, kuna kundi la manabii, kuna kundi la wachungaji, kuna kundi la maaskofu, kuna kundi la wainjilisti. Kila kategori yako utakuwa katika sehemu ya wale mliokuwa katika kategori moja au katika cheo kimoja katika ulimwengu wa roho. Sasa wewe ambao unasali kwenye kanisa miaka na miaka mpaka leo huna hata cheo cha kufagia kanisa, sikiliza, yani hapo ndipo unatakiwa unisikilize kwa makini sana. Yani wewe umeokoka miaka kwenye kanisa hauna nafasi yoyote, haupo kwenye nafasi ya kutunza mtumishi wa Mungu, haupo kwenye nafasi ya kufagia kanisa, haupo kwenye uhasibu, haupo kwenye katibu, haupo kwenye nini. Wewe unasema mimi naenda kanisani nikamwabudu Mungu nyumbani. Sikiliza, tumeitwa duniani kwa kusudi la kutumika kwenye nafasi fulani ili kanisa liende. Sasa wewe unasema kwamba hata kama utakuwa na mabilioni na mabilioni, usipokuwa na nafasi maalum inayotambulika kimbingu duniani, wewe katika ulimwengu wa roho utajikuta utakuwa ni mtu wa nyuma. Unasema mbona mimi duniani nilikuwa na pesa nawekwa kwenye kundi la watu maskini? Kwa sababu masikini wa ulimwengu wa roho au masikini wale waliokufa ni wale watu ambao duniani walikuwa wanaishi, wao wanadharau, hawatoi sadaka, lakini wao walikuwa wanamwamini Mungu, ila hawatoi sadaka, hawafanyi mambo ya kimungu, hawajitumi. Sikiliza, sio mpaka ufanye kitu cha Mungu uwe na fedha. Kuna mtu leo yana, sikiliza, Yesu alipofika katika hekalu Watu wote wakatoa sadaka. Mama mmoja akafungua katika pendo lake, akatoa sarafu, akatoa. Akasema katika wote huyu mama ametoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu alitoa sadaka ndogo, lakini ndiyo aliyekuwa nayo. Je, wewe ambao unatoa sadaka lakini nyingine unazibakiza, unamwachia nani? Hizo sadaka unazoziacha ndizo sadaka zitakazokufanya siku ile ya mwisho utakuwa mwisho. Utaketi mahali ambapo utasema kwamba mbona mimi nilikuwa niliokoka, mbona nilikuwa namwamini Mungu, mbona nilikuwa nasimama. Sasa ile siku ndipo utasema kwamba utasema kumbe, oh, kumbe ndio maana nabii wa Mungu alikuwa akinifundisha, ndio maana nabii wa Mungu alikuwa akielekeza hili somo. Lakini sasa neno ningejua linakuja baada, tayari umeshachelewa. Sasa hapa naomba unisikilize kwa makini sana, na pia unisikilize vizuri vizuri mno. Adui anapojaribu kukuziba masikio ili usisikie hili neno, hebu jaribu kumshinda. Mungu akubariki sana. Tumekuwa na somo hili zuri sana. Nilisema leo tutakuwa na kipindi kirefu sana, tutakuwa na kidogo somo refu. Sasa hapa nilikuwa nazungumzia kwa habari ya wale watu wanaokufa katika kategori. Sasa wale ambao watu walikufa katika utakatifu wakiwa duniani wamewekeza. Sasa kuwekeza kwako ndipo kutakapokupa nafasi ya kuwa jirani sana. Yawezekana ukawa kiongozi kama ulivyokuwa kiongozi duniani, na kule watakuweka katika nafasi ya viongozi wenzako. Na kama ulivyokuwa na kibali duniani na cha Mungu, unakuwa na kibali katika kanisa. Sasa ukiwa unafanya vyema na kwa unapata kibali kwenye kanisa na kibali kwa Mungu, na ndivyo utakavyokufa, utakuwa na kibali katika kundi lile la watakatifu mahali ulipo. Yaiza kanisa liko Nigeria, liko Algeria, liko sijui wapi huko South Africa, liko Morocco, liko Faransa, liko Marekani, popote pale England, liko sijui Tanzania, Kenya, popote pale litakapokuwepo, utakapowekwa, kama waliona ulikuwa kiongozi bora katika ulimwengu wa damu na nyama, lazima upewe uongozi katika ulimwengu wa roho, kwa sababu juhudi ile ile uliyokuwa nayo damu na nyama wanataka uendelee nayo ulimwengu wa roho. Kwa hiyo uongozi ulionao damu na nyama, ukisema kuanzia leo ninaacha uongozi, sikiliza nikupe onyo. Ili ni onyo ninakupa sana wewe unayenisikiliza, ambaye una maono ya kuwa mtumishi mkubwa katika hii dunia. Utumishi wako haufi, utumishi wako unaendelea. Wakati ule tunamsubiri Kristo ashuke, ni wakati ambao unakuja, utakuwa unaendelea kumtumikia Mungu, lakini katika ulimwengu mwingine. Kama wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, utaendelea kufundisha zile nafsi namna ya kutubu, namna ya kuendelea kuomba, ili waendelee kutengeneza miili yao na nafsi zao siku ya unyakuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na somo refu sana, lakini naomba unisikilize kwa makini sana. Nimekuwa nikifundisha, inawezekana mengine umeyashika, mengine umeacha, lakini rewind ili somo ili uweze kuelewa vizuri sana. Sasa hapa napozungumzia kuhusu habari ya Roho Mtakatifu anaposhuka kufundisha, Roho Mtakatifu anaposhuka kuelekeza, hapa ni watu wengi nataka tusikilizane kwa makini sana, tusikilizane vizuri mno. Siku ya mwisho baada ya maisha yako ya kuishi ulimwengu wa roho, yale maisha hautakuwa na baba yako, mama yako, ndugu yako, wala hautakuwa na mchungaji wako. Utakuwa wewe kama wewe. Kwa kile ulichokula, ulichoshiba, ulichofundishwa, jitahidi sana uwe nacho. Na wale watu ambao wao hawajulikani, kila kanisa yeye ni kiongozi, kanisa hili yeye ni kiongozi, kanisa hili, makanisa zaidi ya matatu. Sasa hao watu ni ngumu sana kujulikana ulimwengu wa roho, kwa sababu ukienda ulimwengu wa roho watajua kweli ulikuwa ni mwokovu, wanakuweka, ila hautajulikana upo wapi, kwa sababu kila madhabahu ina kitambulisho chake katika ulimwengu wa roho. Mfano mimi huduma yangu inaitwa HVT Miracle Church. Mtu anayekufa katika huduma yangu anaenda na kitambulisho cha huduma yangu ambacho kina saini ya matajiri. Hiyo saini yuko ulimwengu wa roho. Baba wa huduma hiyo ni nani? Kwa hiyo unapokelewa kulingana na saini ya baba wa kiroho. Sasa wewe leo unayenitazama, baba yako wa kiroho ni nani? Anakufundisha nini? Anakuelekeza nini? Nikuachie hiyo homework. Mungu akubariki sana. Namba ya simu hiyo hapo, una maswali niulize, nitakuelekeza. Namba ya simu hiyo hapo ya WhatsApp, piga, tutaongea, nitakufanyia maombi. Somo lijalo kesho nitakuja na maombi maalum ya kukuongoza wewe sala ya toba. Nitakuja na maombi maalum ya kukusaidia uweze kusimama na Mungu. Kesho nitakuja na maombi maalum ya kuombea wagonjwa, ya kuombea wenye shida, ya kuombea wenye uhitaji. Nitaombea watoto wako, wajukuu zako, nitaombea vizazi vyako. Kesho tutakuwa na zaidi ya risali moja la maombi. Tutakuwa na kipindi cha maombi hapa. Tuma maombi yako mapema, wewe unayefuatilia Klipu hii, tuma maombi yako kupitia namba hiyo ya WhatsApp, andika majina yako matatu unapotoka, lakini pia andika maombi yako hapo, hata yakiwa 50 sawa. Orodhesha maombi yako, mwambie nabii, naomba uliombee maombi yangu haya, kesho tunavyoomba niombee maombi yangu haya. Unapoomba baba mtumishi wa Mungu usiku, niombee maombi yangu. Tuma maombi yako hapa, kesho ninavyokuja hapa nitaanza na wewe. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki, nikutakie wakati mzuri. Ubarikiwe sana wewe uliyetazama ibada hii, maombi haya, somo hili, ukiwa unatazama popote kwenye nchi yako. Hakuna umbali katika Kristo, hakuna kushindwa. Haijalishi upo kwenye nchi ambazo hazimwamini Kristo, hakuna kushindwa. Usikate tamaa. Haiwezekana pombe, roho yoyote imekukandamiza inakuchelewesha kwenye wokovu. Piga simu hapo, nitakushauri, nitakusaidia na utakuwa mtumishi mzuri, utaokoka na utamtumikia Mungu. Mungu akubariki, nikutakia wakati.